Unafungua televisheni yako hewani ni Channel 10 Habari. Mimi ni Boniface Magupa na sasa ni biashara na uchumi. Tuungane moja kwa moja na Kisa Mwaipiana.
Shukrani sana Boniface Magupa. Mtazamaji, kwa sasa ni habari za biashara na uchumi ambazo zinaanzia katika jiji la Dar es Salaam, ambazo zinaweza kuwa washiriki wa maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba wametakiwa kutumia fursa ya maonyesho hayo ya Sabasaba kujifunza kutoka kwa washiriki wa kimataifa ili kuboresha zaidi basi bidhaa wanazozalisha hapa nchini. Tupe taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Mhandisi Christopher Chiza, wakati akifungua semina ya siku moja kwa washiriki wa maonyesho hayo yaliyofanyika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Amesema lengo la semina hiyo ni kuelekezana masuala mbalimbali kwa lengo la kuboresha, lakini pia ametumia fursa hiyo kuwaasa washiriki wa ndani kujifunza kutoka kwa wageni na wazalishaji asali.
Tunatakiwa wale wote wanaokuja kwenye maonesho haya wasije tu wakawa kama tumetoka Sabasaba. Akija hapa atoke na kitu kitakachomsaidia kwamba nimejifunza nini maana ya vifungashio, nini maana ya ubora wa bidhaa, ili akitoka hapo basi aende akatumie yale aliyojifunza katika kuboresha shughuli zake.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bwana Rutageruka amesema kulingana na kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu yatakayoanza Juni 28 ni ukuzaji wa biashara kwa maendeleo ya sekta ya viwanda. Washiriki watumie fursa hiyo kujitafutia soko la bidhaa wanazozalisha katika viwanda hivyo, kwani hilo si eneo la kuuza bidhaa bali kujitangaza.
Na lengo kubwa la maonyesho haya ni kufanya biashara endelevu. Kwa kila mmoja anayekuja humu ndani kwa ajili ya kushiriki kwenye maonyesho aje kwa mpango endelevu wa kuongelea biashara kubwa. Tusifikirie biashara ndogo, tufikirie biashara kubwa. Lengo letu ukiweza kupata oda mathalan kutoka kwa mshiriki kutoka nje akakwambia anahitaji bidhaa fulani, basi uwe tayari kushare na wenzako na muweze kuangalia namna gani ya kuweza kufanya biashara endelevu.
Miongoni mwa watoa mada katika semina hiyo walikuwa ni shirika la viwango Tanzania TBS, ambapo afisa udhibiti ubora wa shirika hilo Bibi Joelin Mwinuka amesema kila mwaka wanatoa mafunzo kwa washiriki wa maonesho ya biashara kwa lengo la kuwaeleza umuhimu wa kuidhinishwa viwango vya bidhaa zao kwa lengo la kujiongezea soko na kulinda afya za wateja wao.
Katika kusimamia utekelezaji wa viwango, mojawapo tunalofanya ni kudhibiti ubora wa bidhaa zinazozalishwa ndani, lakini pia kudhibiti ubora wa bidhaa zinazoingizwa kutoka nchi nyingine. Wakati huu wa maonyesho tutakuwa na bidhaa mbalimbali zinazotoka ndani ya nchi, lakini zinazotoka nje ya nchi. Zinazotoka ndani ya nchi tunathibitisha chini ya mfumo wa kuzipa zile alama ya ubora.